بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sambamba na ahli zake na masahaba zake wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin. Yaqulu al-Imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi: انظر إلى حالك الآن، إن كان يصلح للقبر فاستمر به. Anasema al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala katika nasaha fupi alizotoa alisema kwamba itazame hali yako ulionayo sasa hivi, ikiwa hali hiyo inasilihi, inafaa wewe kuingia nayo kaburini, lau kama mauti ya kufika ghafla, basi endelea nayo hali hiyo. Katika mawaidha mazito ambayo wanawachuoni wameita ni a'dhamu nasiha, ni nasaha iliyokuwa kubwa sana, ni maneno haya aliyotaja al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah. Hali ambayo uko nayo sasa hivi itazame, ukiona kwamba hali hii lau kama anakufa basi yanifaa mimi kukaa kaburini na hali nilionayo, basi uko katika hali nzuri, endelea nayo hali hiyo. Kawaida ya safari ya mauti ni safari ndefu, kama anavyosema mmoja katika washairi akizungumzia kwamba mauti ni safari ndefu, yani akajipa uhusika yeye kama yeye ndiye aliyefariki, alafu anazungumza sasa na watu akasema, safarun tawilun wazadi la yablughuni, safari ni ndefu na zawadi nilizobeba hazinifikishi. Kwa maana ya kwamba yale matendo aliyoyaandaa kwa ajili ya safari hii anaona hayatoshi kumfikisha salama katika safari hii adhim, safari kubwa ambayo hakuna kurudi tena, kuendelea kuishi tena maisha kama aliyoishi kabla ya kuianza safari hii. Kwa hiyo sisi tuna nafasi ya kujichunguza, tuna nafasi na fursa ya kujichunguza. Hasib nafsaka qabla an tuhasab, ihesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa. Una fursa ya kujifanyia tathmini kwa umri ulionayo na matendo uliyoyafanya, kwamba umefanya moja, mbili, tatu, nne. Kila mtu anafahamu yale matendo ambayo anadumu nayo, ima ya kheri au ya shari. Sasa ukiona kwamba baada ya kujifanyia tathmini yatosha wewe kwa hali hiyo ulionayo, mauti kama yatakufika kwa matendo ulionayo, ukiona kwamba hali hii ya kutosha wewe, ya kusilihi, yafaa kuingia nayo kaburini, basi usiache jambo hilo, endelea nalo, ufe katika hali hiyo. Na ukiona kwamba kuna matendo unayoyafanya hayasilihi wewe kuingia kaburini katika hali hiyo, basi ni bora ukakomeka ukaacha kuyafanya matendo hayo. Kikubwa zaidi ni kunasihiana, kwa sababu safari hii ni ya kwetu wote. Naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.